Ya kwamba ng'ombe hawa wakizaa zao mbili kwa mwaka, ng'ombe anazaa mara ngapi? Mbuzi anazaa mara ngapi? Kondoo anazaa mara ngapi? Kwa pale ulipowekeza unaanza kufanya hesabu, kama unanenepesha ng'ombe, kama unafuga samaki au unafanya shughuli yoyote ya kuwekeza ambayo unatarajia baada ya muda itakupatia nini? Itakupatia faida. Lazima ujue kwenye kilimo pia, kulingana na umri na maisha yako, ni kilimo gani, mmea gani, mbegu gani, si ndio, inastahili katika hilo eneo, ili ya kwamba uweze kupata kwa wakati, eh? Kipindi cha mavuno, wazungu wanaita payback period, ni lini utapata mrejesho baada ya kufanya nini, ya kuwekeza. Ehe. Sifa za uwekezaji hapa, mwekezaji anayewekeza pesa zake analenga kupata nini? Faida baadaye. Hapa huyu mwekezaji anahitaji uvumilivu. Kuna miradi ambayo inahitaji usubiri miaka 3, miaka 5, miaka 10. Hapa sasa ndipo unatumia ile kitu nyingine ambayo inajulikana kuwa na lengo mahususi. Hivi kweli nikiwekeza hichi kitu kama nataka kupata faida, ni kwa ajili ya faida yangu, ya wajukuu, ya watoto au ya vitukuu, si ndio? Hapo unachagua aina ya mradi unaotaka kuuwekeza. Ehe, unataka ufaidike wewe au unataka vizazi vinufaike? Una hatari, tumeshazungumzia. Unahitaji maarifa na hekima hapa. Unapotaka kuwekeza uwe na uelewa wa kutosha kuhusiana na hicho kitu unachokwenda kufanya nini, kukifanya. Usikurupuke, usiende kwa hisia, kwa sababu mtu fulani alisimama mbele hapa akakusisimua ukaenda kufanya. Kaa, tuliza mawazo, kaanza kukitafuta hicho kitu unachokwenda kukifanya. Je, ni chenyewe? Ukisoma Mithali 21:5 sema mawazo yenye bidii huleta faida. Kwa nini bidii? Unaposema mawazo yenye bidii ni mtu anayechakata, si ndio? Mwisho wa siku aweze kupata nini? Faida. Lakini ukisoma Mhubiri anasema tupa mkate wako juu ya maji, huyu ni mwekezaji, maana baada ya siku nyingi utafanya nini? Utaona. Eh? Na maana ya kwamba unapozungumzia hapa unawekeza, si ndio? Lakini baada ya muda utaona. Hizi ni sifa za mwekezaji, lazima atambue atatumia muda na lazima ajue kuna muda mwingine unaweka hautarajii kuvuna wakati huo. Ndio maana unatakiwa kujiandaa kwa yasiyofanya nini, yasiyotarajiwa. Unaweza kununua ardhi, kuwekeza akiba au hisa. Tutazungumzia mifuko ya uwekezaji. Unapozungumzia akiba na hisa, kuwekeza kwenye biashara, kilimo na ufugaji, pamoja na sekta nyingine ambazo ni za uwekezaji. Ehe, sasa hapa kuna muda wa uwekezaji, kuna muda wa nini? Wa uwekezaji. Ehe, wawekezaji wanasema kuna muda mfupi, kuna muda wa kati, kuna muda mrefu. Lakini mimi kwa maneno yangu mafupi katika swala la muda wa uwekezaji inategemeana na rasilimali mtu alizonazo. Amina. Wakati wewe kwenye mpango wako unazungumzia muda mfupi ni miaka 2, mwingine akiwa ana pesa muda mfupi ni wiki moja. Yaani wewe una mpango wa kujenga nyumba, mwingine ndani ya mwezi mmoja anakamilisha na kufanya finishing. Ila wewe mpango wako muda mfupi ni miaka 2. Amina. Kinachotafsiri muda katika uwekezaji, inawezekana wameandika wataalamu kulingana na miradi mikubwa, lakini kila mradi unategemeana na rasilimali na uwezo wa uwekezaji wa mtu mwenyewe. Amina. Wakati wewe unawaza kutumia jembe la mkono, mwenzako anatumia trekta. Umeona hapo, ina maana hamtalingana kwenye kulima eka moja. Lazima mtatofautiana. Kwa hiyo uwekezaji wa kati wa muda mrefu. Mambo ya msingi ya kuzingatia unapowekeza, ni vizuri ukazingatia vitu vifuatavyo. Fanya Cha msingi ni kuhakikisha ya kwamba unakaa unatuliza akili na kuanza kuhesabu nini? Gharama. Je, utawekeza utamaliza? Eh? Ukisoma hapa Mwanzo 25:29, unaangalia kisa cha Esau. Njaa, anafanya maamuzi ya kuuza uzaliwa wa kwanza, lakini gharama anaiona baadaye ni kuanza mashambulizi kwa ndugu yake, si ndio? Usikurupuke, tulia. Hata kama njaa inauma, wewe fanya nini? Tulia, ili uweze kufanya upembuzi yakinifu, usikurupuke kuanzisha kitu. Gawanya uwekezaji. Nilisema hapa Mhubiri 11:2 nasema wekeza sehemu saba, maana hata nane, kwa maana hujui ni ubaya gani utakaokuwa juu ya nchi. Amina. Gawanya nini? Usiweke rasilimali zako sehemu moja. Balaa likitokea, ndio unatakiwa kugawanya rasilimali ulizonazo, unawekeza sehemu tofauti. Kama sehemu A au mradi A utashindwa, mradi B utausaidia mradi A kuweza kufanya nini? Kufanikiwa na C. Usiwekeze katika sehemu moja. Hata fungu liko wazi linasema ya kwamba wekeza sehemu saba na hata nane, kwa maana hujui ni ubaya gani utakao kuja juu ya nini? Juu ya nchi. Yes. Anza kidogo kidogo na kuwa taratibu. Hapa sasa ndio wale watu wenye matarajio makubwa, anataka kufanya uwekezaji mkubwa, lakini hajapanga mpango ya kwamba ili uwekezaji uweze kukua ni lazima aanze kuwekeza kidogo kidogo ili kufikia malengo ya wazo lake. Ehe, anasema kwamba wekeza kidogo ili ya kwamba kile kitu kiweze kufanya nini? Kukua. Anza na rasilimali chache ulizonazo kuweza kufikia wazo lako ulilolipanga. Ni nani adharaulie mwanzo wa siku ndogo? Soma Zakaria 4:10. Anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo atakuwa mwaminifu pia katika lililo nini? Lililo kubwa. Usitegemee makubwa, hakuna vitu vidogo ambavyo unaweza kuvifanya. Wekeza katika bidhaa au huduma zenye thamani. Hapa unawekeza kwenye vitu vinavyotoa thamani na kuwa na soko. Lazima uangalie ni uwekezaji gani unaofanya. Ehe, yes. Thibitisha uwezo wa kitaalamu na uelewa wa soko. Hapa ndipo unatakiwa kuweza kutambua hicho kitu unachokifanya. Kama umeamua kulima zao fulani, si ndio? Fanya utafiti wa hilo zao ya kwamba nitakapowekeza, uelewa kuhusiana na hilo swala uko vipi. Kama huna ujuzi, ita wataalamu wa kushauri, si ndio? Na kukusaidia kabla hujaanza wazo, ili unapolitekeleza huo umechukua tahadhari ya kuweza kufikia matarajio yako. Kuna mafungu mengi pale, lakini sitasoma. Tambua rasilimali zilizopo na kuzitumia kwa ufanisi. Rasilimali chache ulizo nazo uzitumie vizuri. Kaa chini na kuhesabu gharama. Rasilimali chache ulizonazo ziwekeze kwa umakini na kuzisimamia, kuhakikisha ya kwamba unafikia lengo ulilolipanga. Tambua hatari, jipange kwa changamoto. Nimeshazungumzia, jiandae. Fuatilia maendeleo ya kufanya mabadiliko kwenye mradi, nimezungumzia pia. Ni sawa na kwenye mradi na kwenye uwekezaji. Uwekezaji ndio huo ambao pia jina linakuja kubadilika. Kuna mradi, mtu anawekeza mradi fulani, si ndio, ili kuweza kupata nini? Kupata faida. Ehe, uwekezaji hapa kitu kingine ni uvumilivu pia. Katika wakati wa kuwekeza au kufanya mradi uliopanga kufanya wazo uliolianzisha, unatakiwa kuwa na nini? Kuna kipindi cha kukatishwa tamaa. Unapitia nyakati katika kutekeleza mradi ambao unaona mambo hayawezekani. Cha msingi vumilia, ehe, utafanikiwa. Kuwa na nidhamu ya fedha na usimamizi wa fedha binafsi. Tumia fedha kwa busara, usitumie kila faida ovyo. Kuna watu wakishatengeneza faida wanashindwa kuiwekeza, si ndio? Au kuongeza kwenye uzalishaji, wanaangalia matakwa sio mahitaji. Ndio muda huo atataka kusafiri, muda huo atataka kula vizuri, muda huo atataka kuvaa vizuri. Yaani mawazo yake ya kwamba hana uwezo ya kwamba kuwaza hii fedha nikiipata niiwekeze kutanua uwekezaji wangu ili nipate faida zaidi. Kuwa na nidhamu ya fedha. Hapa nidhamu ya fedha ni jinsi ya kuitumia fedha. Usitumie fedha ovyo. Kuwa na nidhamu ya fedha. Omba haki na busara kwa Mungu akuongoze katika uwekezaji wako. Weka mpango wa kupasisha. Hii inaitwa succession plan. Mpango wa kupasisha, hii inamaanisha ya kwamba ujuzi Kama mwekezaji uwe na mpango wa kuandaa mtu au watu kufuatia utaratibu wa kisheria, kijamii au wa kitaalamu kuendeleza uwekezaji wako, sio ukichoka na uwekezaji umekwisha. Imekaa vizuri. Kuna watu wana mali, wakichoka na mali zinafanya nini? Zinachoka. Ukimuuliza Mwarabu, kuna rafiki yangu mmoja pale ana sheli inaitwa Puma Sumbawanga pale, amemchukua kijana wake akampeleka kwenda kusomea masuala ya mafuta. Sheli ilikuwa inaenda kufa, ilikuwa inaitwa Oil Board. Kijana aliporudi kutoka kusomea masuala ya petroleum, wameboresha sheli inaitwa Puma pale Sumbawanga, si ndio? Sasa hivi sheli inaendelea. Kuna watu wanaitwa kina Sumri. Hawa alikuwepo Sumri baba, ila wako kina Sumri watoto, si ndio? Walishirikishwa. Naposema succession plan, hata kanisa pia lina succession plan. Nasema wape ufunguo, give them the key, si ndio? Wape nini? Ufunguo, pasisha. Hii ndio succession plan, yaani ujuzi unahamishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ukiwa umewekeza ili mali zako ziishi na vizazi viweze kuenjoy, weka mpango wa kurithisha. Hapa unaweza ukafuata hatua za kisheria kuwaandaa vijana au mtu katika familia ambaye atachukua mkondo huo na ana mwelekeo katika hilo swala ili ya kwamba hizo mali ziendelee kuishi katika vizazi na vizazi. Wahindi wana tairi mbili kwenye duka zao zile, lakini ana store ya bidhaa ya kutosha. Muhindi akitoka mzee anaingia mwingine. Wale watu wazuri kwenye masuala ya economics, masuala ya saving, wenyewe wamesoma masuala ya public finance, yeah? Wanaangalia wale kwenye uwekezaji, yani kizazi na kizazi kinakuwa kinapasishwa. Duka la muhindi utakuta tairi mbili zile mbili ziko pale, lakini duka halijawahi kufungwa, ila wana shehena ya bidhaa na vizazi na vizazi vinapita. Kwa Tanzania yetu pia kuna watu wanaitwa Wachaga. Mangi akitoka Uchagani akija anapewa miaka 3 ya kuuza duka, baada ya hapo anaachiwa duka, halafu na yeye anaendeleza duka. Umeona succession plan, uwe na mpango wa kupasisha uwekezaji wako uendelee kuishi na vizazi vinufaike, sio ukiisha na mradi umefanya nini, umekwisha. Hapa mzee anaandaa succession plan, ni nani atakayechukua kampuni au kwenye hiyo shughuli au watu gani atawarithisha kisheria kusimamia ile kampuni iweze kuendelea. Kuna watu mpaka leo wana kampuni wenyewe ndio wafanya maamuzi na wanadamu changa, hawataki mapinduzi, hawataki mabadiliko. Kuna muda unatakiwa wewe usimamie, alafu wengine wafanye kulingana na experience na uzoefu ulionao kupata matokeo nini mazuri. Watu wengi wasiotaka kupasisha changamoto wanabaki kama jinsi walivyo. Mawazo ya mwaka 90 hayo hayo ndio wataenda nayo, na kumbe dunia inabadilika. Kuna generation inaitwa Gen Z, hii ni Z, lakini sasa hivi wanasema kizazi kuanzia 26 kinaitwa beta. Kizazi kingine ni succession plan kwa vizazi vinapita, wengine waliitwa BBC. Na hapa ndipo wataalamu wa afya ya akili wanasema kuna akili mbili, kuna akili tatu, kuna akili tano. Kizazi cha sasa hivi kina faida ya kuwa na akili mnemba, artificial intelligence, Kila kitu wanatumia AI. Kizazi cha sasa hivi kinaamini katika matokeo ya sasa hivi. Yaani ukisema neno hawataki mchakato, na ndio maana Gen Z wanasumbua, hawataki mchakato, ndio maana wanabeti sana wanabeti sana, akiweka 500 atapata milioni 100. Yaani ndivyo ilivyo. Sasa mpango unabadilika wa kurithisha vizazi ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo jiandae kuandaa mpango wa kupasisha, jiandae kustaafu au jiandae kwa uzee. Hili ni jambo la msingi. Kuna watu kwenye uwekezaji wanafikiri hawazeeki, lakini jiandae kwa uzee. Tambua kinachostaafu si utumishi wa umma, bali ni nguvu, umri na majukumu au changamoto za kiafya. Hivyo ni vyema kujiandaa mapema kustaafu ili ujue aina bora ya uwekezaji itakayokulipa uzeeni. Yaani kuna shughuli unazifanya sasa hivi, lakini kuna muda unajua ya kwamba nguvu zinakuishia, badilisha uwekezaji. Sasa huo uwekezaji tutajifunza, alafu baadaye utachungulia wewe unawekeza wapi, ili fainali uzeeni isiwe ngumu, wewe unachukua makombe tu, sio kutoa laana. Kuna muda wa laana, unamkumbuka John, uko wapi? Niko hapa, unakumbuka nilikusomesha, unitumie 5,000. Sijui nani, laana zinaanza kutoka, unalaani watu. Mi baada ya kukutana na hili somo la kustaafu nikasema ya kwamba unawaandaa vijana wako wasome wapate maisha, sio wakusaidie.
Jiandae pia ya kwamba utabaki peke yako. Usipowekeza kupata shilingi 2,000, wanaweza wasikupe hata hiyo shilingi 2,000, lakini Mungu akisaidia wanaweza wakupatia, lakini sio garantii. Kwa mwezi mara moja watakutumia sukari. Sasa hii hapa Waafrika wengi tunapata changamoto pale unaposomesha, unasubiri fadhila, fadhila ikakosa, unalaani tena ili aharibikiwe na watoto wake waone laana ya mama na baba imefika kwao, wasifanikiwe, baada ya kuendelea na maombi. Kwa hiyo ungependa kustaafu lini? Hapa sasa inamaanisha umri wako wa kuachana na hiyo shughuli. Naposema kustaafu lini, sio kuzeeka. Hiyo kazi unayoifanya unahisi ya kwamba inahitaji nguvu na nini, lini unataka kuiacha, ubadilishe aina ya uwekezaji. Makazi yako ni muda gani au ni sehemu gani utaishi? Vyanzo vyako vya mapato baada ya kustaafu utakuwa unakusanya wapi? Na hii sasa inahitaji uwekeze mapema, si ndio? Eh? Uangalie kama nitajenga nyumba, uwekezaji kwenye ardhi, kama nitafanya shughuli gani ambayo haitahitaji nguvu, wakati umeshaandaa mpango wa kupasisha. Imekaa vizuri eh? Umeandaa mpango, kwa hiyo wewe unakuwa kazi yako ni kufuatilia tu, si ndio? Ehe. Matumizi na mahitaji yako baada ya kustaafu ni yapi? Matumizi na kadhalika. Asanteni kwa kunisikiliza. Nilikuwa ninazungumzia sehemu ya miradi pamoja na uwekezaji. Nimezungumzia dondoo chache ambazo zitakusaidia kumakinika katika kufanya uamuzi. Ukiyazingatia.